Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaangazia zaidi hali halisi ya miundombinu ya barabara za katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji wa Daily News Digital, tumefika hapa maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Kikubwa ambacho tuko nacho hapa tumeweza kufikia ni kwamba wananchi mbalimbali ama watumiaji mbalimbali wa vyombo vya usafiri wakiwa na changamoto mbalimbali ya kwamba barabara kutofanyiwa ukarabati kwa muda mrefu zaidi, kitu ambacho kinapelekea vyombo vya usafiri kuweza kuharibika na kuleta tafarani. Tuko hapa maeneo ya Posta kukujuza mengi zaidi ambayo pia wasafirishaji hawa wanaweza kuzungumza ama wanayazungumza kuhusiana na swala hili la usafirishaji na masuala mazima ya mashimo mashimo katika barabara mbalimbali. Jina langu ni Shununa Haji. Hii ndiyo hali halisi ya barabara za katikati ya jiji.
Barabara za hapa mjini zimekuwa changamoto kwetu sisi madereva kwa sababu ni barabara ambazo zinatakiwa ziwe vizuri, lakini sasa unakuta zina mashimo mashimo. Saa ingine unakuta hata kwetu sisi madereva bajaji hapa mjini, unakuta saa ingine unaweza kwa mfano hata ikinyesha mvua unaweza ukapita ukazania ni dimbwi tu la maji, lakini unakuta ni shimo. Sehemu nyingine tunaumiza vyombo vyetu. Alafu pia kingine, kwa hizi barabara za hapa mjini zinatakiwa zifanyiwe ukarabati mzuri tofauti na za huko mtaani, kwa sababu hapa ni mjini kwanza, ni city center.
Changamoto kubwa ile ambayo zaidi ambayo unasema kwamba hii mimi nikikutana na Mheshimiwa Rais Samia naweza nikamwambia.
Mimi kwanza ningekutana na Mheshimiwa Rais kwanza aboreshe kwanza miundombinu ya mjini, kwa sababu mjini miundombinu ni mibovu. Mvua ikinyesha hapa Posta hapafai. Maji yamejaa Jangwani inasubiri. Sasa mimi nashangaa na wakati hii ndio city center, ndio Dar es Salaam wenyewe. Sasa nashangaa Dodoma iko vizuri, Dar es Salaam sielewi mvua ikinyesha. Lakini mimi najua serikali kwa sababu ina mpango hapa wenyewe washapima sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iboreshe miundombinu.
Kitendo cha kukuta shimo liko pembeni, kitendo cha kukwepa ile shimo kwamba siwezi nikaingia na mteja nikiwa na chombo. Napokwepa ile shimo tayari nishasababisha ajali. Kwa hiyo inaleta kwanza changamoto kubwa, inatuletea athari, ajali zinakuwa nyingi. Kwa hiyo serikali wangeangalia kwa namna moja au nyingine, at least kutokea hata viraka.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Geoffrey Mkinga ni meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam.
Tunafanya nini kwenye hizi barabara ambazo zipo tayari kama hapa katikati? Posta hapa Kariakoo, hapa barabara ambazo zipo unakuta kuna matengenezo ya kawaida ambayo tunaendelea kuyafanya. Barabara kama hii ya Azikiwe, barabara ile ya Azikiwe yenyewe ipo ndani ya BRT. BRT awamu ya tatu ile inayotoka Gongo la Mboto kuja hapa na ina mkandarasi moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi ile hatuwezi kufanya chochote kwa sababu inakuja kuongeza BRT. Yale mashimo mashimo ambayo yako madogo madogo ndani ya ile barabara, mkandarasi yule ambaye ni Mchina tumeshamuelekeza kupitia wenzetu TANROADS watairekebisha. Sisi kupitia hizo hela za matengenezo ya kawaida kama ambavyo tumefanya barabara ya Jamhuri, tunaziba mashimo, kuna baadhi ya maeneo tutaweka tena lami nyingine juu yake, kwa sababu ile lami iliyopo pale baada ya kuziangalia lile tabaka la udongo chini halijaharibika sana, ni tabaka la lami la juu ambao hilo tutaziba mashimo na maeneo mengine tutafanya overlay, kuweka lami ya juu yake ili isiharibike. Lakini yale mengine ambayo ni mashimo madogo madogo tutayaziba. Hayo tunayafanya lini? Au tunafanya kuanzia mwezi huu wa 9, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunawatafuta makandarasi. Kuna utaratibu wa kuwapata makandarasi. Kuna mfumo mpya wa ununuzi wa umma tulikuwa tumeanza nao ambao kidogo haukuwa sawa na ule wa mwanzo. Tulipata kuna kudelay kidogo, lakini sasa hizi tunamalizia kuwapata wakandarasi.
Kwa habari kuu za kitaifa, kimataifa na michezo, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.